Acha Bwana kuponye na mawazo duni, acha Bwana kuponye na fikira duni, acha Bwana kusaidie, maana neema ya Mungu ingalipo bado. Neema ya Mungu, neema ya kusitawi, neema ya kuongezeka bado ingalipo. Bwana kutetee, Bwana kuinue, usijiue, usijiue, usikate tamaa. Neema ya Bwana bado ingalipo. Mungu atakuinua, Mungu atakubariki, Mungu atakusaidia, Mungu atakutetea, Mungu atakutia nguvu, Mungu atakuwezesha. Samueli hakuvunjika moyo, hana kukata tamaa, hana kukata tamaa, hana kukata tamaa. Leo akazaliwa Samueli. Acha Samueli azaliwe leo, acha Samueli azaliwe kwako, acha mahitaji yako leo Mungu akapata kuyajibu. Acha Mungu akutokee, acha Mungu akufanyie katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu hai. Neno linasema hivi ya kwamba yako tumaini, yako matumaini hata kwa mtu uliyokatwa, lazima utachipuka tena, lazima utachipuka tena. Ayubu 14 mstari wa 7, kwani yako matumaini kwa mtu uliokatwa, lazima utachipuka. Acha uchipuke leo kwako, acha uchipuke leo kwako. Umedharaulika ndio, lakini yako matumaini ya kuchipuka tena katika jina la Yesu ni hai. Yako matumaini, yako matumaini, yako matumaini katika jina la Yesu ni hai. Bwana akusaidie kokote kule uliko, usikate tamaa. Bwana akusaidie kokote kule uliko, Bwana akutie nguvu. Yako matumaini, wala usijiue, wala usikate tamaa. Ile Ayubu 14 na ule mstari wa 7, Biblia inasema kwani yako matumaini, Bwana atakuongeza, Bwana atakuzidisha, Bwana atakuponya. Umehangaika muda mrefu, umelala kitandani muda mrefu, lakini bado yako matumaini. Umeingizwa ICU, bado yako matumaini katika jina la Yesu aliye hai. Umetafuta mtaji wote, bado yako matumaini. Bwana atakusaidia, Bwana atakuinua. Unaona umri umekwenda, Mungu atakuletea mke mzuri, Mungu atakuletea mume mzuri katika jina la Yesu aliye hai. Maana bado yako matumaini, Bwana atakufanyia njia pasipokuwa na njia. Acha Bwana atengeneze njia leo, pokea njia kutoka.